Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha fumbo la mwana wa Mungu kuutwaa ubinadamu wetu na kukaa katikati yetu, tunakumbushwa kwamba maisha yetu ya Kikristo yanapaswa kulidhihirisha hilo fumbo au kumshuhudia huyo anayeunganika na ubinadamu wetu. Na somo la Injili limehitimisha kwamba anayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Kina maana kwamba huyo ambaye atabaki mpaka dakika ya mwisho akithibitisha huyo Roho wa Mungu aliyeko ndani mwake, akithibitisha huo muunganiko ulioko ndani mwake na huyu mwana wa Mungu, ndiye atakayeokoka. Kwa sababu fumbo la umwilisho au tendo hili la mwana wa Mungu kuzaliwa kati yetu ni kwa ajili ya wokovu wetu, ni kwa ajili ya kutuondoa katika njia ile ya uasi ili tuweze kuufikia wokovu. Wakati mwingine tutambue kwamba si rahisi kuyatenganisha mafumbo mawili, yaani tunaloadhimisha kipindi hiki cha Noeli na fumbo tunaloadhimisha wakati wa Pasaka, yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yote ni kitu kimoja. Amezaliwa, tunakumbuka jana katika masomo tuliyosikia jana juzi usiku, amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi. Kwa hiyo anayezaliwa ni kwa ajili ya kutufanyaje? Kutukomboa. Sasa sisi kwa sababu ya kuadhimisha na kujiandaa vizuri, basi ndio maana tunakuwa tuna vipindi tofauti, lakini sherehe hizi mbili huwa zinaunganika. Na ndio maana hata wakati mwingine kama tunakumbuka vizuri, wakati wa adhimisho la Pasaka, tunapoimba ile mbiu ya Pasaka usiku, kuna maneno yale yanayosema kwamba kuzaliwa kusingetufaa kitu kama tusingekombolewa, kwamba anazaliwa kwa ajili ya kutukomboa. Sasa sisi kama Wakristo, wajibu wetu wa kushuhudia ni kushuhudia huo wokovu. Sasa tunaushuhudia vipi huo wokovu? Au ni nini ambacho kinatuwezesha kushuhudia huo wokovu? Ni pale unaporuhusu Roho wa Mungu akae ndani yako. Stefano anavyoelezewa katika somo la kwanza, tunaambiwa kwamba alikuwa amejaa neema na uwezo, na Roho wa Mungu alikuwa anasema naye. Ndani mwake kulikuwa na hiyo hisia, kulikuwa na hiyo nguvu, kulikuwa na huo utendaji wa Roho wa Mungu. Na hili linatokea kwa sababu ya hilo fumbo la mwana wa Mungu kuzaliwa katikati yetu, kuutwaa ubinadamu wetu, kwamba sasa ndani yetu sisi kama Wakristo tunayo hiyo neema, ndani yetu sisi Wakristo tunao huo utendaji wa Mungu, huo utendaji wa Roho Mtakatifu. Na tunaona kwa Stefano, shahidi tunayemkumbuka leo hii, ambaye kimsingi anaitwa shahidi wa kwanza, mambo mawili ambayo ni kama matokeo ya huyo mmoja aliyeunganika na mwana wa Mungu, aliyepokea hilo fumbo, aliyekubali kuwa shuhuda. La kwanza ni hilo ambalo nimelielezea au nimelinukuu pale katika hitimisho la Injili, kustahimili yote ya ulimwengu, hata kumwaga damu, au kustahimili yote hadi dakika ya mwisho, kubaki waaminifu hadi dakika ya mwisho. Na hilo ndilo ambalo Stefano analionyesha. Atishwi, ayumbishwi Haogopeshwi na maneno ya watu wengine. Tumesikia anawashinda hata katika maneno yake, hata katika mafundisho yake. Kwa sababu gani? Sababu ndani yake alikuwa muunganika na Mungu. Sababu ndani yake alikuwa na Roho wa Mungu. Kwa sababu ile maana ya hii fumbo ilikuwa inaonekana ndani mwake. Kumbuke jana katika ile Injili ya jana tuliosoma kwamba kulitokea nuru, na wale waliokuwa watu wa nuru waliipokea na waliithibitisha katika maisha yao. Ndugu zangu, tunakumbushwa leo hii kwamba maisha yetu lazima yathibitishe hiyo nuru ya huyu mwana wa Mungu anayezaliwa katikati yetu. Maana maisha yetu lazima yaonyeshe matendo hayo mazuri, yathibitishe kwamba kweli huyu Kristo ameunganika na sisi katika maisha yetu kwa kutenda yaliyo mema, kwa kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tutende, kwa kutenda kama tunavyostahiki au tunavyostahili kuonesha kwamba tumeunganika kweli na mwana wa Mungu. Sasa muunganiko wetu na Mwenyezi Mungu, au kuwa na huyo Roho wa Mungu ndani mwetu, au kujaa kwetu ndani yetu Roho wa Mungu, kunatupelekea vile vile kuwa na mahusiano mazuri na wenzetu. Na moja ya ishara ambayo inaonyesha kuwa na mahusiano mazuri na wenzetu ni msamaha. Ndugu zangu, tendo la msamaha ni la kumtakia mema huyu mwenzako ambaye amekukosea. Ila usipomsamehe mwenzako, ujue mnatengeneza wakosefu wawili, mnatengeneza waovu wawili. Wewe mwenyewe usisamehe na yule ambaye haumpatii msamaha au hauachilii kile ambacho amekufanyia. Mwana wa Mungu anapofanyika mtu na kuja kukaa katikati yetu, akai kwa mtu mmoja peke yake tu, bali anakaa kwa wanadamu wote, anaunganika na ubinadamu wetu wote. Sasa hiyo itoshe kutuonesha kwamba tunapasika daima kutambua kwamba hata kama mwenzangu amenikosea, hata kama mwenzangu amekengeuka, lazima nitambue ile hadhi ambayo na pengine nahisi iko ndani mwangu, au yale maelekeo ambayo naona pengine iko ndani mwangu, nayo yako hata kwa huyu mwenzangu. Na hiyo lazima nimpatie nafasi, lazima nimwachilie, lazima nimfanye aweze kuenda katika namna ambayo itampatia wokovu. Stefano tunasikia anaposema wasamehe dhambi hii. Lakini anasema maneno katika namna gani? Akiwa ameinua macho yake mbinguni, akiwa katika hali ya sala, akimuunganika na Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, ili mahusiano yetu sisi na wenzetu wengine yaweze kuwa mazuri, ili yaweze kuwa mahusiano yenye maana na yenye faida katika imani yetu, yanatudai kuwa tumeunganika na Mungu. Hauwezi ukaamua kuhusiana na mwenzako katika namna inayofaa kwa kutaka wewe mwenyewe tu, bila kuwa muunganika na Mwenyezi Mungu, bila kuwa na ushirikiano huo na Mwenyezi Mungu, bila kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Narudia tena, somo linasema kwamba Stefano alikuwa amejaa uwezo, neema na uwezo, na amejaa Roho Mtakatifu ndani mwake. Na anaposali wanasema alikuwa ameinua macho yake mbinguni. Kwa hiyo muda wote alikuwa amedumu katika kuunganika na Mwenyezi Mungu, na hivyo anakuwa na hiyo hali ya huruma, hiyo hali ya kugeuka na kuangalia wengine na kutaka kuwaongoza wengine. Hayo ni moja ya matunda ambayo tunayapata au tunapaswa kuyaona kupitia fumbo hili tunaloadhimisha la mwana wa Mungu kuzaliwa katikati yetu, kuwa mtu kama sisi. Hivyo tuombe katika ibada ya Misa Takatifu ili kwamba tutambue huo ulazima wa kudumu katika hiyo hadhi tunayokuwa nayo au hiyo hadhi tunayopokea, ili kwamba tuweze kustahimili hata misukosuko na upinzani wa dunia hii ya leo, Kiasi ambacho kwamba tuweze kuwa mashahidi wakati wote. Kumbuke kwamba hata Kristo mwenyewe alipozaliwa hakupokeleka kirahisi namna hii. Anaweza kupingwa tangu utoto wake. Nasherehekea kesho kutwa sherehe ile ya watoto mashahidi, kwamba alishaanza tayari kuzuiwa, lakini bado sababu ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, aliendelea, mpango uliendelea kudumu hata sisi tukapata wokovu. Lakini zaidi tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema yake itusaidie tuweze kutambua namna ya kwanza kuweza kuona ule uhusiano wa Mungu na sisi, lakini vile uhusiano wa Mungu pamoja na wenzetu, na hivyo kuweza kuishi katika hali ya upendo ule wa kindugu, upendo wa kijirani, kwa namna pekee tukisameheana, tukichukuliana, tukiwa na moyo wa huruma, kusaidiana, ili wote tuweze kuwa katika hali ya wema. Ndugu zangu, sakramenti ya ubatizo ni sakramenti ambayo inatuingiza katika kufanyika wana wa Mungu. Anayebatizwa anarudishiwa tena ule uzima wa kimungu, au anaunganishwa namna pekee na huyu mwana wa Mungu aliyezaliwa kati yetu. Leo hii tutawabatiza watoto wetu hao wapatao 10. Maanake tunataka tuwarudishie au tuwaingize katika ule uzima ambao sisi nasi tushapokea miaka kadhaa iliyopita. Wazazi na wasimamizi ambao wamewaleta watoto hao, mtambue kwamba mna wajibu wa kuwaongoza ili waweze daima kuweza kuona huo uwepo wa Mungu ndani mwao, ili waweze kutengeneza mazingira ya kuweza kuwasaidia, kuwaongoza na kuwaonea huruma watu wengine au majirani zao, kuwa na mahusiano mema na binadamu wenzao. Tutahojiwa katika moja ya maswali kwamba mnafahamu wajibu huo? Bila shaka mnajibu ndio. Sasa ndio hiyo sio mdomoni tu, bali iwe ya matendo, iwe kweli ya kuwaongoza, iwe kweli ya kuwapeleka kwa Kristo. Sababu tutakapokuwa tunawalea watoto hawa, tutakapokuwa tunawapatia malezi mbalimbali, isiishie tu kuwa malezi yale ya kimwili, malezi yale ya kawaida yanayoonekana ya kibinadamu, bali yanapaswa kuwa kwanza malezi ya kiroho. Wamjue Mungu wao, waunganike na Mungu wao, wajae huyo Roho Mtakatifu ndani mwao, wawe na hiyo nguvu na hiyo neema ya Mungu ndani mwao, ndio itawawezesha waweze kuwa raia wema, waweze kuwa wanajamii wema, waweze kuwa watu wanaopendwa. Bahati mbaya sana siku hizi tunaona nguvu nyingi tunaiweka katika kuandaa watoto wetu katika mambo ya kawaida. Tutatumia hela nyingi sana katika elimu ya dunia, maelekeo ya kidunia, lakini yale mambo ya kiimani wakati mwingine tunapenda kukurupusha. Mwanafunzi pengine hajafanya mafundisho ya Ekaristi, hajafaulu vizuri, tunamwambia basi asubiri kwenda mwakani. Mzazi atalia, hata wakati mwingine atasusa, atasema nataka niame na dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wake hajapokea Ekaristi, lakini hajaelewa iko ambacho anataka kukipokea. Hebu tujiulize wazazi wangu tulioko hapa, kama mtoto wako hajaelewa vizuri darasani, atafaulu au atawezeshwa kupasishwa kuendelea hatua nyingine ya mbele ya kimasomo? Hapana. Na hata wakati mwingine mzazi unaumia, unateseka. Lakini kwa nini inapokuja katika elimu ya Mungu tunakuwa wazito? Narudia tena, bila kujaa huyo Roho Mtakatifu ndani mwetu, bila kujaa hiyo nguvu ya kimungu ndani mwetu, bila kuwa na hiyo neema ya Mungu, hatuwezi kuandaa hawa watoto wetu kuja kuwa mashahidi baadaye, kuja kumshuhudia huyo ambaye leo iko namna pekee katika sakramenti ya ubatizo wataunganika naye tena. Hatutaweza kufikia hali hiyo. Kwa hiyo tutambue nafasi ya elimu ya dini ilivyokuwa ni ya muhimu na ya kwanza na kipekee katika maisha ya watoto wetu. Tutapoteza kabisa, tutapoteza maana ya kuwa walezi kwa watoto hawa kama tutakuwa tunang'ang'ania mambo mengine ya kiulimwengu, lakini si elimu ya dini.
Tuwasaidie watoto hawa wamjue Mungu wao. Lakini tutambue kwamba tutawasaidia vizuri kama sisi wenyewe vile vile tukiwa tumemjua Mungu. Maisha yetu vile vile yawe ni kielelezo cha kwamba tumemfahamu Mwenyezi Mungu. Lakini kuwakumbusha na nyie maisha yenu, mienendo yenu. Kama mambo hayajakaa sawa sawa katika familia zetu, maana ni wakati wa kurekebisha ili tuweze kuwa kielelezo, tuweze kuwa mfano, tuweze kuishi imani yetu ili nao waweze kuiga kile tunachofundisha kwa mfano wa maisha yetu. Mtakatifu Stefano Shahidi atuombee au kielelezo chetu, na aendelee kutukumbusha daima kwamba tumeunganika na yeye alizaliwa katikati yetu na tumefanywa kuwa mashahidi wake. Tumsifu Yesu Kristo.